Kwa sababu shule ya sekondari ya Liwiti ni shule ya ghorofa, kwa hiyo lazima ijengwe na mkandarasi mwenye experience. Na kabla hatujaingia hapa tumeshapata taarifa, wameshatangaza na walishakuja kuchukua udongo na BOQ tayari na michoro tayari. Nafikiri watu vijana wetu watakaomaliza shule mwaka huu, nafikiri wengi wao watasoma hapa kwa sababu shule itakuwa tayari. Na tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Nafikiri mnaona anapopambana kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wanafaulu hawakosi kuingia madarasani kwa ufinyu wa madarasa. Tumeletewa bilioni 1,720,000,000 kwa mara ya kwanza jimbo la Segerea kupata bilioni 1,720,000,000 haijawahi kutokea tangu mimi nimekuwa hapa kipindi changu hiki sasa naenda miaka 7, hatujawahi kupata pesa kama hizo ambazo zimetoka serikali kuu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, ambayo ametuongezea madarasa, lakini pia kwa kazi nyingine. Tunamshukuru sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda. CCM oye! Elimu tuongelee habari, kwa sababu kiu kikubwa, mimi, Mheshimiwa diwani, wenye viti wa mitaa, kila siku wanasema tunapokuwa kwenye vikao vyetu, kiu kikubwa cha Wanasegerea, cha Wanaliwiti ni miundombinu. Miundombinu ndio wana kiu nayo kubwa sana. Tulikuwa tuna barabara yetu hapa ambayo imejengwa kutokea Vingunguti. Nafikiri mliona kwamba ilivyofikia mahali fulani ikaachwa. Iliachwa kwa sababu pesa zilikosekana. Kwa hiyo mimi tena mheshimiwa diwani akasema barabara huku imesimama, na nilivyofuatilia wamesema kwamba hakuna hela, TARURA hawana pesa za nini za kuongezea hii barabara ifanye nini imalizike. Kwa hiyo hii tutaipangia mwaka 2021 2022, na maana ingepangwa muda huu. Kwa hiyo tukahangaika tena na mheshimiwa diwani mpaka hiyo barabara ikaone, tukapata pesa. TARURA wakaleta bilioni 3 ambazo zilitoka serikali kuu, ndio hiyo barabara mnaona iko inamaliziwa. Lakini barabara ambazo tunazisubiri kwa muda huu, nafikiri wakati wa uchaguzi tulivyokuwa tunajinadi na mheshimiwa diwani tulisema kwamba tutahakikisha barabara zetu za mitaani zinafanya nini, zinapitika kwa kiwango cha lami, hata kama sio 100%, lakini tutaangalia barabara zile ambazo zina kipaumbele, ambazo zinaweza zikatusaidia kwamba wananchi wetu waweze kuingia na wengine waweze kutoka. Kwa hiyo sio kwamba tumeziacha. Kwa muda huu tunasubiri, zimeshapitiwa zote, na katika kata hii imeonekana kwamba kuna kilomita 12 ambazo zitatengenezwa. Kata hii moja hii ya Liwiti, kilomita 12 barabara za mitaani ambazo zitatengenezwa. Na hela hizo, kwa sababu 2020 2021 tumepata bilioni 100 kwa ajili ya bonde la mto Msimbazi, ambalo tuliona kwamba hili ndio likipaumbele, kwa sababu mvua ikinyesha kwa kweli watu wote ambao wanakaa bonde la mto Msimbazi inakuwa ni heka heka. Lakini yale maji hayaishii tu pale kwa watu, yale maji huwa yanamwaga mbalimbali. Na ukilizungumzia bonde la mto Msimbazi kwa muda mrefu, kutokana na miundombinu chakavu, miundombinu yetu chakavu ambayo ya mifereji, mvua ikinyesha au hata isinyeshe Segerea, inaweza ikanyesha Kisarawe, lakini watu wa jimbo la Segerea wanapata nini? Mafuriko. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilishafanya kikao na mheshimiwa diwani, waheshimiwa madiwani ambao wamepitiwa na bonde la mto Msimbazi, ambako siku ndio pesa zimepatikana na mkandarasi tayari ameshapatikana. Tulifanya kikao chetu tukasema kwamba mkandarasi anapofika kwenye maeneo, mfano kama anafika Segerea, itabidi aonane na mheshimiwa diwani ili amwelekeze sehemu ambao ni kipaumbele, kwa sababu bonde la mto Msimbazi linapopita sio kila sehemu linakopita kuna watu, kuna sehemu zingine kunakuwa hakuna watu. Kwa hiyo tukaongea pale tukasema kwamba watakapofika sehemu ambako hakuna watu, basi waanzie pale kwenye watu ambako kuna changamoto. Kwa hiyo tunasubiri. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, mkandarasi tayari yuko site, ameshaingia na ameshaanza kazi, lakini bado hajafika maeneo yetu.
Unaposikia mkandarasi yupo site, sio kwamba labda yupo site tayari ameanza kujenga. Inawezekana yuko site kwa ajili ya kuangalia maeneo au kuleta vifaa, lakini tayari tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kutoa hizo bilioni 100 ambayo bonde la mto Msimbazi linaenda kujengwa. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii ni fezi ya tatu, tutawatangazia zimeshafanya nini, zimeshafika. Mheshimiwa Diwani nitamtaarifu zitakapofika kwa ajili ya barabara zetu sasa ambazo tunazisubiri kwa hamu, barabara za ndani. Hii ninaongelea ni DMDP, sijaongelea TARURA. Sawa jamani, sijui tunaelewana? Tofauti ya DMDP na TARURA, DMDP ni uboreshaji wa miundombinu, ni program maalum ambayo ina fedha zake tu zinakopwa kwenye Benki ya Dunia kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu. Na TARURA ni taasisi yetu ambayo iko ndani, nafikiri kila mtu anaijua TARURA. Na TANROADS ni ambayo inajenga barabara zetu ambazo ziko main road. Lakini hapa ninaongelea DMDP ambao kama mmeshawahi kufika Kiwalani, wamejenga Kiwalani, wameweka taa na kila kitu. Kwa hiyo ndio Kinyerezi wameshafika, lakini wako phase 2, na ndio maana utaona pale kuna stendi ambayo imejengwa, stendi ya kisasa na mambo mengine, na barabara zimejengwa.